Hata wamemaliza. Unajua akishafika hiyo Yesu amesema amemaliza. Kifungu tu ndio imempotea. Lakini ako na ile message Yesu amesema. Alisema nini?
Alisema
Shika, shika hii, shika hii. Simama, simama kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alisema ya kwamba
Yesu alisema ya kwamba, sio Pastor Simiyu. Yesu mwenyewe alisema kwa neno lake ya kwamba mkiamini,
mkiamini, mtafanya na zaidi ya
ishara hizi ambazo ninazifanya mimi mutazifanya. Naam, hata zaidi ya hiyo mutafanya. Those are the words of Jesus. So Jesus believes that you can do greater than him.
Yesu anaamini unaweza fanya zaidi yake.
So if Jesus believes that you can do greater than him,
Ikiwa Yesu anaamini unaweza fanya zaidi yake,
why are you just seated idle doing nothing?
mbona umekaa tu pasipofanya chochote?
Because he believes in you.
Sababu anakuaminia.
He has deposited a great potential in your life.
Amewekeza kifungu kikuu kwa maisha yako.
And he believes that you can do better than him.
Na anaamini kwamba unaweza fanya zaidi yake.
The only problem ni kwamba you don't believe it and you are just idle.
Shida tu hauamini na haufanyi kazi.
You don't pray.
Hauombi, hautafakari neno,
You don't meditate on the word. You don't work out things as the requirements of the church you ignore.
haufanyi vitu kulingana na kanisa, unapuuza.
So God can never make use of you.
Mungu hawezi kukutumikia.
And that is why these great things that we are speaking, it's just a history about your life. You cannot believe them.
Haya mambo tunazungumzia ni historia tu, hauamini.
So Jesus himself is saying that when you believe all these things that I'm doing,
Yesu mwenyewe akasema, ikiwa utaamini haya mambo yote nayafanya.
do you know anything that Jesus did?
Je, unafahamu kimoja ambacho Yesu alifanya?
Everybody tell me one thing that Jesus did, because maybe I'm speaking to people who don't know what Jesus did. Where do I begin?
Kila mtu aseme
Where do I begin? Sababu kila mtu lazima aseme kitu kimoja ile Yesu alifanya.
popote.
Ehe, moja, inua mkono juu. Nikipata watano na wacha. Anything that you know Jesus did. Thank you my brother, naona mkono. Ehe, what did he do? Alifufua mpaka Lazaro na hata binti ya Jairo akafufuka. Na anasema if you believe you do more than that, utafufua zaidi. Ingine ambayo Yesu alifanya? Yes please. Viona. Alitembea juu ya maji mpaka hata Peter pia akaenda akatembea juu ya maji. Ingine alilisha watu 5,000, na unajua Biblia ilikuwa inahesabu wanaume 5,000, na unajua kila mahali wanaume wako 5,000, wanawake wanaweza kuwa 15,000 na watoto 30,000. Bwana asifiwe sana. Si ni ukweli? So hiyo umati ilikuwa kwa wingi, na akalisha na mikate ngapi? Mikate ilikuwa mbili ama samaki ndio ilikuwa mbili? Mikate tano, samaki mbili. Na wakalisha hiyo watu yote elfu. Na wao unapiga kaukali, unafunga mlango, unafukuza watoto ya jirani. Sasa Yesu analisha 5,000, wewe unafukuza jirani, umeweka chapati unafukuza jirani. Unazima taa unakula kwa kisi. Bwana asifiwe sana. Na umeokoka. Ukifika Jumapili, haleluya, tumwambie Yesu asante. So are you hearing what we are saying?
Je, unasikia nachosema?
So those are the words of Jesus himself.
Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe.
He believes that you can do better than he did.
Anaamini unaweza fanya zaidi yake.
No human wants to see you doing better than him.
Hamna mwanadamu anataka ufanye zaidi yake.
In fact, when he sees you doing better than him,
Hata hivyo anapoona ukifanya zaidi yake,
he feels so bad na anaanza kuweka mikakati ya kukucut down.
anakuwa na wivu, anaanza kupanga vile anakushusha.
It is only Jesus who is comfortable on your success.
Yesu tu ambaye ako sawa unapofaulu.
No man can offer you such
Hakuna mwanadamu anaweza kukupa hiyo kama nafasi kama hiyo.
a chance. The Bible says that he lifts the poor,
Biblia inasema kwamba huinua wanyonge, anainua wahitaji kutoka mavumbini.
lifts the needy from the dust. It is only God who can do that.
Ni Mungu tu anaweza fanya hivyo.
Today, as we are speaking, people of God might be living in a very poor place.
Leo tunapoongea watu wa Mungu, unaweza ishi mahali ambapo sio pazuri,
But when the favor of God locates you, all the world will begin looking for you.
lakini kibali cha Mungu kinapokuelekeza, kila mtu ataanza kukutafuta.
What I'm saying is this.
Ninachosema ni
It does not matter where you are living today.
haijalishi unaishi wapi,
It does not matter the house you are living in.
haijalishi nyumba Unaishi ndani.
It does not matter the kind of business you are doing.
Haijalishi biashara ni gani unafanya.
And it does not matter how people are looking at you.
Haijalishi watu wanakutazama vipi.
It does not matter how people are speaking about you today.
Haijalishi watu wanazungumza nini kukuhusu leo.
You know, the life of a human being is like a book.
Unajua maisha ya mwanadamu ni kama kitabu.
A book has different pages.
Kitabu inayo kurasa tofauti.
You cannot conclude a book by looking at the cover.
Hauwezi maliza kitabu kwa kutazama juu yake.
So what people are concluding about your life today,
Watu wanakupa hatima leo hii,
they are only looking at the cover of the book.
wanaangalia tu nje.
So this book is saying rise and fall.
Hii Biblia kitabu inasema kwa inuka na uanguke,
So because it is written rise and fall,
kwa sababu imeandikwa inuka na uanguke.
your conclusion is say, I don't want to read this book because I will fall.
Dhamira yake inakuambia kwamba usisome kitabu hiki maana nitaanguka.
So you say this book is very bad. It is written fall.
Sasa kitabu hii imeandikwa kuanguka, sitasoma kwa maana nitaanguka.
I won't read that book because I will fall. So you conclude it with the cover.
Unamaliza kwa kusoma ukurasa wa juu,
You fail to understand that inside this book there are so many things
unasahau kwamba kuna mambo mengi ndani ya kitabu
that can even encourage you not to fall.
ambayo inaweza fanya usianguke.
So what people are speaking about you
Yale watu wanazungumza juu yako
are just concluding because of how they are looking at you.
wanasawasisha tu kwa vile wanakuangalia,
But you are not the real person they are looking at.
lakini sio wewe yule mtu ambaye wanatazama.
So allow them laugh at you, speak anything they want.
Waruhusu wacheke na waongee kile wanachotaka,
But tomorrow they will wonder.
lakini kesho watashangaa.
Because they will come to you trembling.
Watakuja kwako kwa kilio,
They will come to you with the knees.
watakuja kwako kwa magoti,
Because you will be the only solution to solve their problems.
sababu wewe utakuwa suluhisho wa shida zao.
So allow the favor of God to rest upon your life.
Ruhusu kibali cha Mungu kikae juu yako.
Allow the favor of God to rest upon your life.
Ruhusu kibali cha Mungu kikae juu yako.
This one is going to open great doors.
Hii inaenda kufungua milango mikubwa na ulimwengu mzima utashangaa.
And the whole world will wonder. What I'm saying is this. It does not matter where you are living.
Nachosema ni haijalishi unaishi wapi,
It does not matter the level of your education.
haijalishi kisomo kyako ni kipi,
It does not matter what you know and what you don't know.
haijalishi unajua nini au hujui nini, lakini kibali kinachokuweka
But when the favor of God locates you, the whole world will begin looking for you.
ulimwengu mzima utakutafuta, sababu utakuwa suluhisho wa ulimwengu.
Because you will become the solution of the world. Allow God to begin working out in your life today.
Ruhusu Mungu aanze kufanya kazi kwa maisha yako, sababu mambo yanaenda kubadilika.
Because things are going to change powerfully in the name of Jesus Christ. I want to complete by saying this because my time is up.
Nataka kumaliza kwa kusema hivi.
Mvua imeanza. Haina shida, tutanyeshewa hapa tu kidogo. Naomba mtu anisaidie hii aweke pale sababu laptop yangu itaingia maji itazima. Mtu anibebee aweke pale. Sasa tutakuwa si Mungu akuguse tu tuletee kahema kamoja tuweke hapa. Mwambie jirani. Mwambie jirani. Si ulete tu kahema uwekee pastor hapa. Mwambie jirani. Muulize ataleta siku gani. Na ni kahema, kahema tu ni bei rahisi tu, ni shilingi 100,000 peke yake. Hata 80,000 unapata kahema. Unaleta. Na usileta kahema Sunday. Ona sasa pastor ananyeshewa tu anatoroka kwa mvua anakuja hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Allow me end with this one person.
Niruhusu nimalize na mtu huyu mmoja.
This is David.
Huyu ni Daudi.
I want to end with this man.
Nataka nimalize na huyu mtu.
But I want to speak something very great to you.
Nataka nizungumze kitu cha thamani.
The Bible says that when Samuel went to Jesse to anoint the king,
Biblia inasema Samuel alipoenda kwa Jese kumpaka mafuta mfalme,
yes, the anointing refused all the sons of Jesse that were in the house
mafuta ilikataa wana wa Yese wote katika ile nyumba mpaka ile siku Daudi alipokuja.
until David was come. Let me tell you something that you did not know.
Wacha nikwambie kitu ambacho haufahamu.
Man's reject will always be God's elect.
Kile kitu ambacho mwanadamu amekataa, hicho ndicho Mungu atachukua.
Allow me repeat this again.
Wacha nikarudie tena.
Man's reject
Kile ambacho mwanadamu amekataa,
will always become God's elect.
hiyo ndiyo itakuwa Chaguo la Mungu.
And remember this.
Na kumbuka hili,
Rejection always means direction.
kukataliwa inamaanisha kufunguliwa.
You will never see direction when you are not rejected.
Hautapata upenyo bila kukataliwa.
The most people who suffer rejection
Watu wote ambao walikataliwa walikuja kukamilisha wakiwa watu wakubwa.
ends up being great. 3/4 of the people who suffer rejection
Wengi wao ambao walikuwa wamekataliwa
are the most wonderful and the great people on the face of the earth.
ni wale watu ambao wamekuwa wanatamani sana katika ulimwengu.
Thank God when you are rejected today.
Watu ambao wanaomba Mungu akuweka wale ambao wamekataliwa leo hii.
Mostly, men are moved by the outside appearance.
Wengi wao wanadamu wanaenda na utazamo wa nje,
But God is moved with the inside.
lakini Mungu anaenda na mtazamo wa ndani.
To be an outcast with men,
Kuwa na kupendwa na wanadamu, kukataliwa na wanadamu,
it also means to be incast with God.
pia inamaanisha kwamba umehifadhiwa na Mungu.
When men reject you, then it also means you are a candidate to be favored by God.
Wanadamu wanapokukataa, basi inamaanisha kwamba wewe ni mtahiniwa ambaye una kibali na Mungu.
So when people are rejecting you today, you don't need to complain and murmur about them.
Watu wanapokukataa leo, haufai kunungunika kuwahusu.
Leave them alone because they are doing their duty.
Wawache, maana wako katika zamu yao.
The duty of men and women in this world is to reject you and speak evil about you.
Zamu yao katika ulimwengu huu ni kukataa na kukejeli.
But as much as they are rejecting you, they are now opening up the way so that you can be blessed of God.
Kila wanapokukataa wanafanya njia zinafunguka.
Why do I say this?
Mbona niseme hivi?
And why do I want to say that David once was rejected?
Mbona niseme kwamba Daudi alikataliwa mara moja?
Now think of this, and you will agree with me.
Kumbuka hili na utakubaliana nami.
Now, remember, David was the younger son of Jesse.
Kumbuka Daudi alikuwa mwana mdogo, mzaliwa mdogo wa Jese.
And there were other brothers, big brothers like Eliab and others.
Kuna wengine kama Eliabu na wengine.
Now, you as a father,
Wewe kama baba
how can you send your last born with the donkeys and the other cattle to feed in the bush where it is danger of other dangerous animals?
unaweza tumaje mzaliwa wako wa mwisho na kwenda kuwalisha mahali kuna wanyama wa porini?
You danger your child even to be killed with wild animals.
Unaweka mtoto wako kwenye hatari kuuawa na wanyama wa porini.
Now this one means that this young man was rejected.
Inamaanisha kwamba mtoto huyu alikataliwa.
This one means he was rejected.
Inamaanisha kwamba alikataliwa.
And when you want to know that he was even forgotten,
Ukitaka kujua kwamba hata alisahaulika,
Samuel asked one question.
Samueli akauliza swali moja.
When the anointing refused to come out,
Wakati mafuta ilikataa kutoka,
are this the only son you have here?
je, hawa tu ndio wana unao?
So the question was directly to Jesse.
Swali lilikuwa tu kwa Yese.
But now look at what Jesse is saying.
Sasa sikiza venye Yese anasema.
Jesse anasema, oh, I remember there is one in the bush looking after cattle.
Unakumbuka kuna yule ambaye ameenda malishoni.
So this one means that the young man was even forgotten in the family.
Inamaanisha kwamba mtu huyu pia alikuwa amezaliwa, amesahaulika.
Thank God because today you are forgotten with everybody.
Shukuru Mungu leo hii umesahauliwa.
The people who pretended to love you have forgotten you.
Watu waliojifanya kukupenda wamekusahau.
The people who pretended to speak sweet to you have forgotten you.
Watu waliojifanya kuongea mazuri kwako wamekusahau.
Today they are speaking evil about you.
Leo wanaongea mabaya kukuhusu.
Thank God because you are a candidate to be favored by God.
Shukuru Mungu ni mtahiniwa ambaye Mungu amekuweka.
And these people will come back running.
Watu watakuja kwako kukimbia,
And in fact, when they are not very careful, they will never find you because you will be lifted to higher levels.
na hata wasipokuwa makini hawatakupata, maana utakuwa umewekwa juu sana, na ile hatua utakayokuwa
And the level you will be, it will be very difficult for them to reach you
itakuwa nao ngumu kwao kuwa kufika.
in your life.
Mungu anafanya hiki kwa maisha yako.
Sasa wale ambao wamekureject, the people who have rejected you, the people who are speaking evil about you, are in great problems.
Wale ambao wamekukataa, wale ambao wamekukataa, wale wanaongea mabaya kukuhusu, wao wako kwa shida kubwa,
Because God is raising your standard.
sababu Mungu anainua kiwango chao.
And I wonder how these people will come back to you.
Nashangaa watu hawa watarudi aje kwako,
I wonder which language they will use so that they can reach you.
watatumia lugha gani ili wakufikie?
My brother, my sister, if you are understanding this message, allow the favor of God to descend upon you.
Ndugu yangu na dada yangu, ikiwa unafahamu ujumbe huu, ruhusu kibali cha Mungu kae juu yako.
So the young man was rejected.
Kijana huyu alikataliwa,
The young man was almost forgotten.
yeye ni kidogo asahaulike, lakini kufanya mazuri porini.
But doing good in the bush. But here comes a report that is being forgotten.
Leo kunayo ujumbe ambao haukusahaulika.
Are you hearing this?
Because of my time.
Kwa sababu ya muda.
And we have a lot of things that we have to work on today.
Kuna mambo mengi ambayo tunafaa kufanya leo.
Allow me put a comma there.
Niruhusu niweke pale alama.
Because I am a pastor who respects time.
Hii ni mchungaji ambaye anatii muda.
Can you look at my watch there?
Naweza ona kwenye saa.
Oh, ni hii hapa. Okay, so allow me end there. But I'm just putting a comma there. Because this message I will continue with it. Bwana asifiwe sana. Simama tuombe. Si Mungu aruhusu hii kibali ishuke juu ya maisha yako leo hii. Now, si kibali tu ishuke tu juu yako leo hii. Mpaka wale wanakudharau waanze kuona sura yako imeanza kung'aa tena. Anakuja kuuliza, "Oh, tena umekuwa tu young 12 years." Ama namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si kibali ishuke tu juu yako leo hii. Wale ambao wamekataa kulipa madeni yako waanze kutetemeka, walete pesa. Bwana asifiwe sana. Hii kibali ishuke tu juu yako, ishuke. Ndio maombi yangu, na ikishuka, tofauti itaonekana. Bwana asifiwe sana. Inua hiyo sauti ya music kidogo. That's so powerful. Unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yahweh.